Hapana, sasa utanioa aje na mimi ni mwanaume?
Hiyo ndio promotion nasema hapa hivi. Hiyo sawa ndio wewe bro.
Ah, sasa utanioa aje? Si uongee na bibi yako, si uongee na bibi yako bana.
Tutakosana bana. Tutakosana bro.
Si uongee na bibi yako.
Hapana.
Si uongee na bibi yako.
So, kuna time tumekaa na huyu wife, nimekwambia ni that hiyo ni 6 years.
Yes.
So kuna time kuna watu hugwaruzana sometime, hata ulimi unaweza jiuma kibahati mbaya.
Yes.
So ilikuwa kibahati mbaya, akapata hizo messages.
Yes. Yes.
Hata saa hii imekuwa tu mistake juu nilisahau kuzidelete.
Okay.
Saa zikaleta issue kwa nyumba, saa ikawa amejam, alijamia almost 2 weeks.
What?
Sa unacheki ile design, unafika kwa nyumba umechoka, hataki kupika, ni furugu kwa nyumba, wewe umechoka.
Yes. Yes.
Sasa unajisikia labda mapenzi ya mwanamke hauna, ukienda unalala kwa kitanda, yeye analala kwa kiti.
Yes.
Yeah.
Mi sina ubaya na hata wewe kunikimbisha kwako
Hmm? We. Hmm?
mimi sijafurahia hata kidogo. Unajua hakuna venye utanikimbisha na mimi juu nimesema ukweli, nimeonyeshana ukweli.
Eh?
Hakuna venye utanikimbisha na mimi nimesema ukweli.
Bro, unajua ile kitu umefanya yani. Eh? Yani hadi nashangaa nimechanganyikiwa bro. Unajua huyu mwanamke nimekaa naye for 6 years. Eh? 6 years. Sasa kitu nafanya bana, nikawa nataka kunigonganisha, nataka kuniseparate. Yani sijui nikwambie aje. Hata yani nakosa maneno bro. Unaona?
Okay. Sasa mi
Ni ile tu yani ilikuwa kiheshima, nikasema labda nilikuwa naona kama mtu humble, nikasema acha kitu nasema labda. Unajua nyinyi bado ni vijana, acha nikwambie. Unaona hii life ukitaka kukaa poa, hii najua unatafuta labda ma subscribers kwa YouTube, but hiyo kitu unaweza fanya kimchezo, but ivunjie mtu ndoa.
Yes. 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 Okay.
Yaani sasa ile kitu umenifanyia bro, hata sijui kama ule bibi yangu tutaelewana. Yaani sijui utafanya aje sasa unirudishie hiyo yani. Juu sasa hata tukirudi sijui kama tutarudi wote kwa nyumba bro.
Ni sawa bro, ndio maana nimekuita hapa na nikakwambia kwa simu vizuri. Mimi ukileta hiyo ukali ambayo umejaribu kuleta pale hivi, imagine unataka kunipiga mbele ya watu.
Hata si hivyo, unacheki mi ni mtu mwingine, unaona nikisema naanza hapa vita saa hii bro.
Aha.
Mi mambo kikuja kuingia life yangu mimi naweza jua unijui wewe.
Sasa si ndio nimesema. Na sasa kwa nini
Mi tunaweza kosana hata wacha ile sasa tu, yani sijui, yani ni Mungu tu, but ningekupata nakuwa na vita mbaya sana, kwa na vita mbaya.
eh? Aha.
Mi si mtu mzuri mazejo.
Na sasa bro, kwa nini unikimbisha na unajua ni makosa umefanya? Si mtu unasimamangu unarekebisha hapo.
Unajua mkimwanaume gentleman, hata mi nikikupea ile simu nikatoa pattern, yani heshima nimekupea.
Yes. Yes.
Hakuna utapata mtu tu kwa njia ya kupea akufungulia nini pattern uanze kuangalia nini simu yake.
Hapana.
Ile nimekupea heshima, nikajua sasa we ni gentleman.
Yes.
Unajua mwanaume lazima ukuwe na kampango wa kando na vitu zingine una play safe game.
Aha. Okay.
Sasa nikajua wewe ni mtu umekoma, hata ukiona hizo message hautaonyeshana.
Aha. Yes. Aha.
Sasa mzee bro, umenianika bana.
Sasa si ilikuwa challenge, si ilikuwa challenge, si ilikuwa ni challenge.
Sasa kwani ilikuwa vipi? Sasa challenge unaingia mpaka vitu ziko private bana. Eh? Hey bro bana, fanya unaona kitu tu utafanya, kitu utafanya tuelewane please.
Lakini bro tuliongea naye vizuri. Kwani huku kuona mahali inaelekea na nilikuwa nimekwambia vizuri. Yes.
Juu ni wewe umeanza hii maneno, umeleta tumegongana.
Aha. Aha.
So tafadhali jaribu tu, jaribu tu. Ukitaka tusikosane please, jaribu tu nirudiane na wife tafadhali.
Okay.
Jaribu tu nirudiane na wife wangu. Sitaki mambo mingi. Sitaki. Yaani sasa niko nafikiria hadi vile kesho ndaingia job, nafikiria pesa, nafikiria watoto vile wako kwa nyumba.
Aha.
Unaelewa hiyo life mazee.
Yes.
Labda unaweza kuwa huna majukumu bro. Hii kitu unachapa si mbaya, lakini ipeleke polepole.
Okay.
Na jaribu kuangalia some things privacy ya watu, usikuwa naingia deep.
Yes. Yes. Okay.
Juu unaweza leta shughuli ifai.
So mimi hata sikuwa na hiyo shida, Bwana Evans, lakini wacha nikuulize swali na hii swali ningependa uijibu kwa njia mwafaka ama njia mzuri na tusikosane, as in, sikukosea heshima ama nini.
We. Hmm?
Mimi nimekuita tutengeneze maneno. Kumbuka chenye happen isha happen, na ni kazi yangu ambayo nafanyanga Na ni lazima ningerudisha tu hizo messages. Unaona? Sasa swali yangu ni hivi, wacha nikuulize tu kwa uzuri. Huyu Susan ni nani? Kwa sababu pale kwa messages inaonyeshana kuna mtu kama Susan.
Acha nikuwe open juu nataka hii mambo sitaki nikosane na wife.
Yes. Yes. Yes.
Okay. Kando mi ni mwanaume anyway.
Yes.
Na nikueleze tu vizuri. Acha nikuwe open. Watu ni kuongeleshana.
Yes.
So kuna time tumekaa na huyu wife, nimekwambia ni that hiyo ni 6 years.
Yes.
So kuna time kuna watu hugwaruzana sometime, hata ulimi unaweza jiuma kibahati mbaya.
Yes. Yes.
So ilikuwa kibahati mbaya, akapata hizo messages.
Yes.
Hata saa hii imekuwa tu mistake juu nilisahau kuzidelete.
Okay.
Saa zikaleta issue kwa nyumba, saa ikawa amejam, alijamia almost 2 weeks.
What?
Sa unacheki ile design, unafika kwa nyumba umechoka, hataki kupika, ni furugu kwa nyumba, wewe umechoka.
Yes. Yes.
Sasa unajisikia labda mapenzi ya mwanamke hauna, ukienda unalala kwa kitanda, yeye analala kwa kiti.
Yes. Yes.
Sasa nikawa ile pressure, unacheki, ukitembea hivi unaweza ona mrembo unabambika, ukifika kwa nyumba una ile hamu unahitaji mwanamke naye ako kwa kiti, unaelewa?
Na upate. Yes.
Mimi naye huko kwa kitanda niko kivyangu. Sasa usiku unachemka. Sasa ikawa nilipotoka, yani si vitu zingine ni kama shetani tu.
Yes.
Sasa ndo tukakutana na huyu dema anaitwa Susan. Though tuseme ilikuwa ile tumejuana, but ilikuwanga tu ile ya umbali na sikuwa na ile nia.
Okay.
So hiyo time tukipatana, nikawa niko na feelings zingine.
Okay.
So tukaingiana tu, hata nisiseme tulikatiana, iliingiana tu hivyo na kuspend tu na yeye night moja, kawa amepata mtoto.
Wow.
Ilikuwa tu by mistake.
Yes.
Yeah, si ati mimi naweza play bibi yangu. Nilikuwa na ile mchezo kitambo wakati sijakomaa akili, lakini kwa saa hii ai sioni.
Okay. Na nikuulize Bwana Evans, kumaanisha huyu kama huyu mwanadada alipata mimba na siku ya kwanza, ulienda kwa mwanadada bila protection na uko kwa ndoa?
Ndio mimi nakwambia ilikuwa tu by mistake juu ile feeling za mwanaume, unaelewa.
Yes. Yes.
Nilikuwa najaribu kuongelesha mwanamke bibi yangu, hakuwa ananielewa, na mimi naye ikawa zile nini zimenizidi.
Okay. Okay.
Sasa singeweza, nikakosa kujicontrol. Hiyo kukosa kujicontrol tu ndio maneno iliharibika.
Okay.
Sasa hata nimekuwa najaribu kuficha hiyo story asijue naficha story.
Yaani ile hamu imekita mizizi.
Sasa wewe ndio nao umeniangusha mazee, umetoboa kila kitu bro.
So unajua pale naye ingebidi tu kwa sababu mlikuwa mshakubali challenge. Kumbuka hata mngepita hii challenge mimi ningeweza kuwapa kwa zawadi pesa. Na sasa wewe Bwana Evans, wacha before tuende sana kule swali moja. Wewe ni nia gani ulikuwa nayo kwa huyu mtoto ambaye Susan ako naye, huyo mwanamke ambaye anaitwa Susan? Ni nia gani uko nayo? Kwa sababu nimeona pale kwenye message umesema hautamshughulikia mpaka wabadilishe jina ya mtoto ikuje ya kwenyu. Ina maana wamemuita jina ya kwao.
Sasa unajua jua sisi Waluhya huwa inakuwa ukipata mtoto hata kama ni nje, ule mtoto wako nafaa aweke jina ya generation ya, lakini sasa unapata kwamba wale wanataka kuweka nini jina ya familia yao.
Yes. Yes. Kweli. Yako. Yes.
Unapata kijana anaitwa hata jina ya mama.
Okay.
Sasa huyu mtoto nikuwe namshughulikia na majina hata hakuna jina ya mrithi yangu, mimi nikuwe namshughulikia.
Yes.
Sasa akiwa nipate amepata mzazi mwingine ama mambo imebadilika, nitampata kivipi? Lazima jina, hapo ndo tunakosana na Susan. Lazima jina achukue moja yangu ya Kiluhya, hata kama tribe hatusawiani, lakini at least ni majadiliano tu, but ilikuwa kitu mistake. So please, hata sikuwa nataka tujadiliane kwa mapana, juu hiyo ni my private, hiyo ni
Na sasa huyo Susan. Okay, unajua ni vizuri kujua Susan ni kabila gani?
ndio nakwambia ni privacy, ni privacy, tafadhali, tafadhali.
Sasa ishajulikana na sasa bibi yako akikuja hapa inafaa umuelezee Bibi yako akikuja hapa inafaa umuelezee, ukisema ni privacy. Wewe unafikiri tutatengeneza aje maneno?
Unajua nimechanganyikiwa design saa hii, nimechanganyikiwa. Ile kitu umekosa kwa saa hii.
Yes.
Juu sasa hii kitu nimejaribu kuficha na nilikuwa nimemanage.
Yes. Okay.
Sasa unaona umeitoa, umeianika.
Ungeficha kwa muda gani? Ingekuja tu ijulikane. What if huyo Susan angekuletea mtoto hapo kwako? What if Susan angekuletea mtoto mahali ambapo unaishi?
Ningekuwa mimi mwenyewe nimeipanga ikapangika.
Na wewe unafikiria mke wako angefurahia bado hiyo siku?
Juu nilikuwa
Siri amejua hata inafaa uniambie asante, amejua sasa mtengeneze maneno.
unajua asadi gani?
Sasa inafaa nimemjulisha.
Asadi gani sasa? Unaona ile ni process, ningecheza kimimi, nione mtu mwenye amekomaa akili akuja approach bibi yangu, mkaishe chini amwongeleshe, tumwambie maji ishamwagika, tuache kufikiria maisha yaliyopita, tuendelee.
Yes.
Sasa hii naona umeshaharibu kila kitu bana.
Ati mambo itakuwa sawa Bwana Evans, mambo itakuwa tu sawa. Bora tu sasa wewe che ningekuomba. Wewe kuna uongo, kuna kitu kingine unaweza kuwa umejifichia ambayo inafaa utuambie, uniambie sasa hivi ndio nikimuita mke wako at least tunajua vile tutatengeneza maneno. Kwa sababu tumekuwa na mke wako. Acha nikwambie sasa, mke wako tumeshaongea naye. Baada ya wewe kunikimbisha, mimi niliita mke wako. Tukaongea na hivi akanielezea hivi na hivi. Na ule mwanadada kwa uchungu sana. Yeye amekupenda hana mbele wala nyuma. Na pia amenielezea umeenda mpaka kwao na yeye ameenda mpaka kwenyu. Yaani hiyo miaka 6 mmekuwa na investment mkiwa na yeye.
Kabisa. Yeah.
Ameniambia pia amekuamini kiasi kwamba mko na dada wa kazi kwa nyumba, lakini hata akimwacha anajuanga wewe huwezi mguza. Mko sawa sawa naye. Wewe Bwana Evans, huoni kama hiyo ni kosa ulikuwa unafanya na venye mwanamke amekuaminia?
Acha nikwambie bro.
Yes.
Kama kuna mtu napenda wa kwanza kwa maisha ni bibi yangu.
Yes. Okay.
Nimempenda, ile mapenzi inatoka kwa roho yangu yote, nataka apate ikiwa full.
Yes. Okay. Okay.
Sina hii ya Susan ilikuwa tu by mistake.
Yes.
Na najaribu kunyorosha maneno, najaribu kupanga maneno iweze kuwa imenyoroka, nikae safely na bibi yangu, tunyoroshe maisha, tuangalie juu sasa tuko na watoto, unaona mahitaji itakuja kuwa ugumu, si wakati ya kukosana.
Yeah, okay. Yes. Yes. Ni kweli.
So wewe kitu umeanzisha, jaribu tu, mi nirudiane na bibi yangu, tosha.
Yes. Okay.
Hata hiyo 2,000 mi sitaki,
So unataka tu kurudia na bibi yako.
hivyo tu.
So wacha ningependa nimuite muweze kuongea naye, na please akikuja hapa usiweke ukali. Kuna mahali tumiange ukali. Sasa hii ni kubembeleza bembeleza.
Bro, mi bora tu wife,
Muelezee ukweli, funguka. Funguka tu ukweli. Ile kitu naweza kuambia inaweza msaidia ni wewe ufunguke maneno yote, uongee ukweli mtupu. Ukiongea ukweli mambo yote itakuwa ni sawa.
sina shida. Mi bora tu umejaribu bro, tumerudiana na wife, tosha.
Yes. Okay, ni sawa.
Sina mambo mingi, sina mambo mingi.
Wacha nimuite tujue ni aje, sawa.
Ni sawa, ni sawa bana.